Mimi hapa nina mtoto anasoma King'ombe, hawa watu wana watoto wanasoma King'ombe. Hatuwezi tukakubali watoto wetu wao wanakaa kwenye vumbi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ila sasa mimi nasema uongozi ndio haujakaa vizuri. Walipolisikia kweli kama diwani ukawatangazia wananchi wakaliacha hewani. Kwa mfano ile hela ambayo ilitolewa hapa 200,000 imefanya nini? Wananchi lazima tujue hiyo 200,000 imefanya nini?
Miandiko ya watoto haifanani na watoto. Ni kwa sababu gani? Watoto wanakaa chini. Mtoto aweza kama amekaa chini, utasema ataandika vizuri. Mimi nikawa na wazo, ndugu mheshimiwa, kwamba kulingana na hali ngumu ya wananchi au hali ngumu ya mwaka huu, mimi wananchi wa King'ombe tungekubaliana, yaani angalau kwa mwezi tunachangia hata shilingi 1000 moja, kwamba kwa mwezi tunapiga tathmini tumepata shilingi ngapi. Tukipata hata madawati 5 au 10, tunakuwa tunapunguza gepu kuliko kusema kwamba eti tuwailishe mpaka mwaka kesho. Watoto kule wanakaeje? Inataka tufike kipindi tuwaonee watoto wetu huruma. Yaani tusiangalie tu kwamba hali ya ugumu wa nini wa maisha, lazima tusamini na nini? Tusamini na hali ya watoto wetu kule shuleni ikoje. Yaani kwa mfano wazazi ambao wanatembelea kule shuleni, ukiangalia watoto wanavyokaa mpaka utaona huruma. Sababu kwanza si wenyewe wazazi tunapata shida kununua kila siku ni kununua sabuni. Kila siku ni yaani mtoto anarudi unakuta hali alionayo hafanani. Ningeomba wananchi, mwenyekiti, kama itawezekana, hebu tafuta utaratibu angalau kwa mwezi tukiwa tunachangia hata shilingi 1000 moja, pamoja na kuwa na hali ngumu, tutapunguza gap fulani.
Tunaomba sasa kuanzia mwezi wa 9 huu kufika mwishoni tuone matokeo chanya, na tumekubaliana kwamba mtaendesha shilingi 1000 moja, mkipata mnatengeneza madawati kadhaa mnayawasilisha, hatima yake mpaka tumalize hazima yetu ya watoto wetu wapate madawati ya kukaa. Tumekubaliana ndugu zangu eh? Kwa naomba baada ya leo mtafute muda wenu, mkae na mwenyekiti na wajumbe wake na mabalozi, mpeane mikakati maendeleo ya eneo letu. Ndugu zangu, msidanganywe, hawezi kuja mtu mwingine kuja kutufanyia, ni sisi wenyewe kama ulivyosema wenyewe. Kwa hiyo ili tuweze kuwasaidia watoto wetu kule shuleni, mkienda mkaangalia kule watoto wetu wanao madawati tunayo kama madawati sijui 100 na ngapi, watoto tuko karibu 1000 na karibu na 4 sijui. Kwa hiyo mimi naomba ndugu zangu kwenye hili tushirikiane vizuri, tuhakikishe kwamba tunashirikisha kila mwananchi aweze kuchangia. Nadhani wananchi wameshawaona, mwenyekiti amewaona. Sasa tunawakabidhi kwa mwenyekiti, muendelee kufanya kazi kwa kushirikiana. Na muhakikishe jamani, hela mnazokusanya msije mkala hata shilingi 1000 ya mwananchi. Sawa ndugu zangu eh? Msije mkala hata shilingi 500, na muhakikishe mnairatibu vizuri. Tunapokuja kwenye mikutano mtupe mrejesho na tathmini ya michango, na yani mtupe mapato ya michango na matumizi ya michango na matumizi, yani matumizi halali. Sawa ndugu zangu eh? Kona kona za njanja njanja King'ombe hatuzitaki.